Funua matendo ya giza, vitabu vitafunuliwa, sijui utakuwa wapi. Mungu atafunua matendo ya giza, vitabu vitafunuliwa, sijui.
Court.
Sir, I'm really, really begging you.
What work are you doing?
What work am I doing?
Yes.
I'm going for a project with my engineering professor. That's the only thing taking me there.
Engineer.
Yeah, engineering. I'm a student in Uganda, and yes, in Makerere University.
Oh, you are a student. Which university? Makerere.
I'm doing my master's.
Oh, masters. So we charge you.
Sir, I'm sorry. I honestly have been trying to follow speed.
So you want us to do what? To clear what? Huh?
I'm just asking you to give me a break.
When you, I've gone to Kampala twice.
I'm not going to do it again.
Can you tell a police officer like that? Because Kampala, there's a army officer, traffic, and a revenue officer. Isn't it? They're studying three people. Cash, instant. Is it right or I'm wrong?
You're very right.
Yes.
Officer, this is my first time coming through Kenya. I'm only going for,
Bas, bring money you want. I help you the way you want.
how much do I have here?
Let's just sort here and then the way we want.
Okay.
You, Brian who?
No, send it. How much money?
Brian Matia Osande.
I send it.
Not those small money. We don't take those small, small money.
I've only exchanged very little, sir.
Yeah, we take thousands. If you have 2,000, I'll take.
I do not have 1,000 even on me. I've only, you see, I'm only even halfway fuel tank. I'm going to withdraw in Nairobi.
Do faster, faster. We don't you no take long in the road. Eh?
Let's see how much I have here. Can you leave me with something at least? Let me stay with. Can I stay with this?
No, 1,000, pick 1,000. Do faster, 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 faster.
1, 2, 3.
I'm going.
Yeah, let's give him all this.
This how much?
I don't know. I just gave you whatever I had there.
Very little.
I gave you. I've only stayed with 300.
But you are a visitor. You go. You are a visitor.
All right, asante.
Yeah. I don't want to make life difficult for you.
All right.
Yes.
Wewe hapana, kusukuma mimi. Unasukuma songa, uone vile nitakufanya hapa. Kwani hao askari nani alikwambia ati askari anatakiwa kugonga gari? Unanigongea gari kwa nini? Unagonga gari yangu kwa nini? Ananigongea. Anagonga gari. Amegonga gari. Hebu chukua hiyo video.
Haleluya.
Amen.
Leo tunataka tuende tujifunze kuhusu watoto wa Nebukadneza, ama kwa lugha nyingine wana wa Nebukadneza, jinsi wanavyohangaisha watu hapa ulimwenguni. Hao watoto wa Nebukadneza, sijui kama unawajua. Unawajua kweli? Unawajua watoto wa Nebukadneza? Ni akina nani?
Serikali.
Hiyo serikali hiyo. Lakini sasa hiyo serikali. Unajua serikali alikuwa na watoto wake kadhaa. Kuna majudges, kuna polisi, kuna wanajeshi, kuna mawaziri, kuna maliwali, kuna yaani hizo vitengo vitengo. Hao ndio watoto wa Nebukadneza. Sasa leo tunaenda kuzungumzia kuhusu watoto wa Nebukadneza au Nebukadneza hao ni jinsi wanavyoumiza wengine, na hata wenye wametoka kupita hapo umewaona, si ndio? Wale wenye wanachukua uongo hapo, tunataka kuenda kuwaonya, tunataka kusema maandiko inasemaje kuhusu watoto wa Nebukadneza. Sikia, wakati Yohana Mbatizaji alipokuwa pale kando ya mto Yordani akiwa anahubiri Injili, walimtokea. Sikia vile anasema. Tunaenda kuzungumzia kuhusu askari ya utoza ushuru. Tukipata nafasi nyingine tutakuja kuwaangazia pia. Sikia anasema Luka 3 mstari ni wa 20, Luka 3 mstari ni wa 14. Umepata? Luka 3 mstari wa 14 anasemaje?
Luka 3 mstari wa 14. Askari nao
Askari nao wakamuuliza,
wakamuuliza wakisema, sisi nasi
tufanye nini?
tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msishtaki kwa uongo.
Akawaambia, msidhulumu mtu wala msishitaki kwa uongo,
Tena mtoshewe na mshahara wenu.
mtoshewe na mishahara yenu.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Unasikia hizo habari vile anasema askari walimwijia. Kumbe kuna wakati watoto wa Nebukadneza pia wanatakanga wokovu, kwa sababu habari ya Yohana ilikuwa ni habari ya toba. Ukisoma katika kile kitabu cha hiyo mstari wa 3 mstari wa 8 inasemaje? Soma 3 mstari wa 8, hiyo Luka tu 3 mstari wa 8 anasemaje?
Basi toeni matunda yapatanayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana mnaambiwa ya kwamba katika mawe haya Mungu aweze
Kumwinulia Ibrahimu watoto.
Kumwinulia Ibrahimu watoto.
Basi umesikia? Sasa kumbe wakati aliwaambia toeni matunda yapatanayo na toba, wala msiwaze moyoni mkusema kwamba tunaye baba ambaye ni Ibrahimu, kwamba nawaambia kwamba katika mawe haya Mungu aweze kuinulia Ibrahimu watoto. Sikia, ilifika wakati wana wa Nebukadneza, mimi wanawaita wana wa Nebukadneza maana ni kizazi cha Nebukadneza, au Nebukadneza ndiye aliwaanzisha. So unakuja unapata wakati Yohana alikuwa anahubiri Injili akasema matunda yapatanayo na toba, kwa sababu matunda yapatanayo na toba ni matunda aina gani? Ni matunda yanayofanya mwanadamu awe na uhuru, akiishi maisha ya haki, maisha ya utauwa, maisha ya usafi wa moyo, maisha ya unyofu. Hiyo sasa, hiyo ndio matunda yapatanayo na toba. Utendee mwenzako kama vile wewe ungependa kutendewa. Haleluya.
Amen.
Sasa unaona hawa watoto wa Nebukadneza kulikuwa na kitu ndani ya moyo wao ilikuwa inawasumbua. Ndio maana nakwambia ukisikia injili inahubiriwa, inakuzia mambo yako. Unapata, unakuja unapata na huyo mhubiri unafaa umuulize, nifanyaje maana hata pia mimi chenye umezungumzia kinanihusu. Sasa nifanyaje ndio nipate kuishi maisha ya toba? So kinachostahili kufanya ni pale ni ya kuwa inafaa ufanye nini? Inafaa umuulize kulingana na ile dhambi unayoona inasonga moyo wako, ambayo inatesa moyo wako, ambayo imejaa ndani ya moyo wako, umuulize. Ndio sasa yeye akufungulie mlango wa kuingia katika wokovu kwa kukupatia maandiko na kufundisha jinsi inavyostahili, ili kama hilo jiwe ama hiyo dhambi imekaa ndani ya moyo wako, ama hilo jiwe ambalo limefunika huyo Lazaro hapo ndani liondolewe. Litakapoondolewa, wewe utatoka na utakuwa huru na utakuwa tena mwenye dhambi, bali utajua yale yanayostahili kutendwa ama wewe kuyatenda ili upate kuishi maisha ya utauwa. Unaweza kuwa polisi na uchukue hongo. Unaweza kuwa polisi na utumii silaha yako vibaya. Unaweza kuwa polisi na unaishi maisha ya utauwa. Amen.
Amen.
Lakini sasa hawa watoto wa Nebukadneza tabia yao ni askari nao wakamuuliza, hiyo ni 14, wakisema sisi nasi tufanye nini? Akawaambia msidhulumu mtu wala msishtaki kwa uongo, tena mtoshewe na mishahara yenu. Hiyo ndio shida. Polisi wanatumikanga kutum. Sasa mimi wanauliza swali, polisi wanalipwa mshahara?
Wanalipwa.
Wanalipwa, si ndio? Sasa hao wananchi wanaonyanyaswa barabarani na wakati wako kwa kazi yao, na hao mapolisi wenye wanalipwa mishahara, so unaona wanaletea shida. Ama sisi ndio tunapatanga, ama hao wananchi ndio wanapatanga mshahara extra? Hapana, si ni kweli? Si kila mtu amepewa kulingana na ile neema amepewa ya kupata mshahara wake, si ndio? So inakuwa polisi akisimamisha gari and expect something from you. Ndio unaona polisi wanakuanga na mawazo mengi. Mtu anasema oh, sijui tutengeneze kamati ya kuongea na hao mapolisi. Hapana. Kamati ya kutengeneza polisi ndio hii. Ni ya kuwa wahubiriwe Injili, wasiwe na tamaa ya kunyanyasa wengine. Maana ukinyanyasa mtu, ukipatia mtu hongo, eh? Mtu akikupatia hongo na wewe ni polisi, na huyo mtu anajua tu hakika tu wewe umemdhulumu. Upende usipende umemdhulumu, lakini wewe umefurahi, na ukifurahia hivyo wewe wadhani kuwa utakuwa salama. Utakuwa salama, hiyo pesa itakuwa hiyo kilio huyo jamaa itakuandama. Ndio unasikianga wanapiganaga marisasi huko na mabibi zao. Nasikia polisi ameinuka amepiga mtu risasi, amepiga watu. Yaani kuna mambo tu inatokeanga tu ya kuonyesha huyu jamaa amekolea katika dhambi. Kwa sababu gani? Ya ile kilio ule mtu mwenye ametoa pesa. Tuko pamoja?
Amen.
So kanaambia akamwambia msidhulumu mtu wala msishtaki kwa uongo. Mtu anakushitaki kwa uongo kwa sababu yule mtu mwenye anakushitaki kwa uongo ili apate kitu kutoka kwako. Unaona? Anakuja anakushitaki kwa mfano, unakuja anakupata gari yako inaenda barabarani. Nakwambia boss simama. Boss simama. Ukishasimama anaanza kuuliza maswala na kuuliza maswala, akipata uelewi kuwa kuna kitu anataka kutoka kwako, anakuambia wewe twende nda.
Ndani.
Sasa amekushitaki kwa uongo. Kwa sababu hii kitu nimeona ndio trend inaendelea hapa Kenya. Mimi sinauliza tu swali moja. Je, serikali inalipa polisi mishahara? Na kama inalipa polisi mishahara, kwa nini wananchi wanalalamika wakinungunika wakisema ya kuwa wananyanyaswa na polisi barabarani?
Na kama serikali inalipa mishahara, kwa nini isifuatilie? Why don't they call a class yenye wanasema wafundishe jinsi wa kutumia mishahara yao ili wasitumie pesa za wananchi kwa minajili ya mahitaji yao, na hao wananchi pia wako na, ama wananchi ndio walipi ushuru? Wananchi ndio walipi ushuru, si ndio?
Wanalipa.
Kama wanalipa tena, unajua kama wananchi ndio wanalipa ushuru, sasa inakuwaje wanalipa ushuru mara mbili? Unajua si ni hatari hiyo? Siku na moja ananyanyaswa. Ndio maana Yesu akasema, heri nyinyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wenu. Sasa maskini hapa ni nani? Ni mwananchi mwenye ananyanyaswa. So wewe utanyanyaswa, lakini kuna kitu moja nataka tuelewe hapa, ya kwamba tena mtoshewe na mishahara yenu. So inamaanisha polisi atakuwa na njia nyingi sana ya kupata pesa kutoka kwako, atakuwa na njia rahisi ya pesa kutoka kwako, kwa sababu unajua tu wewe usipo you don't comply you will be taken, you will be taken to court. Na ukipeleka kwa koti, ile pesa yenye jaji atasema ndio utatoa, maana huyo jaji pia ni mtoto wa Nebukadneza, si ni kweli? Huyo jaji pia ni mtoto wa Nebukadneza, kwa sababu wanajuana. Polisi akikushika akakupeleka kotini, wanamjua, wanasema mweka hapo, tutamshughulikia. Wanajuana, si ati koti nini. Mi wanaona mambo mengi sana ikifanyika katika ulimwengu huu. Naona mambo ikifanyika, but kuna kitu ambacho inafaa wanadamu waelewe kuwa dunia saa hii imejaa uovu, imejaa kila namna ya takataka. Ni wewe mwenyewe ujitakase uende kwa Yesu wewe mwenyewe. Nataka tuende katika kitabu cha Mithali 17 mstari wa 8 inasemaje?
Hongo ni kitu cha thamani kwake aliye nayo.
Hongo ni kitu cha thamani kwake aliyo nayo, ageukie upande gani?
Ageukie upande gani atafanikiwa?
Maandiko inasema hongo ni kitu cha thamani na ni kitu cha thamani kwake aliyo nayo, ageukie upande gani atafanikiwa. Ndio unakuja kupata materrorist, wale watu ambao wanajuana, wale materrorist, wale ambao wanafanyanga tabia chafu chafu, wale wenye kubeba madawa ya kulevya, unakuja kupata kuwa wale wenye wanasafirisha madawa ya kulevya na kusambaza katika vijana wa watu wa maskini ambao hawajiwezi, wanatembeza tembeza wakiuza madawa ya kulevya, wanakuja kupata wanaponea kwa sababu wako na pesa. Tuko pamoja? Sio kwa sababu wako na pesa. Sasa unapokuja kupata kuonga polisi kwao si shida, maana wanajua hiyo ndio njia rahisi ya kufaniki. Maana anasema hata ageukie upande gani baada atafanikiwa, kwa sababu atakuja na dawa ya kulevya, wataangalia angalia, watamuuliza namna gani kwa sababu anajua amebeba kitu hatari, anamwambia polisi, bana, kushika hii, kunywa chai hapo bana, najua jua imekuchoma sana.
Fanikiwa.
Polisi akisikia anacheka, alafu anachukua pesa, dawa inaenda vizuri. Na hivyo ndio huwa inafanyika.
Vizuri.
So unakuja kupata huyu mwenye kutoa hongo, yeye anajua, amesema maandiko kama vile maandiko imeandika, maandiko inanena hongo ni kitu cha thamani kwake yeye aliye nayo. Wewe ukiwa mtu wa kutoa hongo, mambo yako itaenda through. Hata ukitafuta kazi ukitumia hongo itaenda through, lakini hiyo kazi haitadumu. Tuko pamoja?
Amen.
Mambo ikitokea tu pale rabsha pale, ushaanza kulengwa wewe, ushaanza kutafutwa wewe, unaona, kwa sababu hukupata hiyo kazi kwa haki. Tuko pamoja?
Amen.
So tukienda katika kitabu cha hiyo 1723 1723
Methali
1723 Methali 1723, Methali 1723 nasemaje? 1723 1723, soma hii hapa.
17:23. Asiye haki hutoa rushwa kifuani ili kuzipotosha njia za hukumu.
Asiye haki hutoa rushwa kifuani mwake ili kupotosha hukumu, njia za hukumu.
Njia za hukumu.
Sasa unaona, so wao watu unakuja kupata polisi asiyetoshewa na mshahara wake atapotosha hukumu kwa sababu amepotoshwa na yule mwenye anatoa Utakuja kupata kama kwa mfano mtu anasafirisha vitu visivyofaa ambavyo hata hiyo serikali yenyewe haipendi, lakini unakuja kupata ya kuwa yule mwenye kutoa hiyo, mtu mwenye kutoa hiyo hongo, unakuja kupata ni mtu anaithamini hiyo hongo sana, maana anajua polisi ni watu wa njaa.
Hongo.
Unaona vile polisi wamechukuliwa.
Na hata kama wewe ni polisi na unaona wewe unachukulia tu kama wewe ni mtu masikini, wewe ni mtu ati wewe na hii mimi nauliza, hii serikali huwa inalipa polisi kweli? Na kama inawalipa, mbona wanadhalilisha serikali kama ama serikali haina pesa? Na sasa hiyo ndio maswali nataka nikuulize na wewe pia usaidie hapo kidogo, kwa sababu mimi sielewi. Kwa sababu najua kila mtu ukienda huku mtaani unapata katoto kadogo unakauliza, "What do you want to?" "I want to be a policeman. I want to be chief. I want to be OCS." Unaona? Watoto wanajua kumbe ukiwa OCS utakuwa na pesa, si ndio? Watoto wanajua ukiwa polisi utakuwa na pesa, si ndio? Lakini sasa polisi wenyewe wananyanyasa watu barabarani. Sasa hata mtoto kama alikuwa anasema anataka kuwa polisi na anakuja pengine amekaa kwa gari la babaka, alafu anakuja kuona vile polisi ana harass mzazi wake vile na, kama vile hiyo picha yenye mmeona hapo mbele anamharass hivyo, wanamharass hivyo. Huyo mtoto atataka kuwa polisi tena?
Hapana.
Hapana. Na ndio unakuja kupata wakisema wana recruit police, watu wanaendanga kwa wingi. Kwa sababu gani? Si ati wanapenda hiyo kazi. Most of them are going there to revenge. Tuko pamoja? Most of them they are going there to revenge. Unakuja kupata mtu aliwahi teswa na mtu fulani, anasema mimi wacha tu. Ile tu siku ataitisha tu nitaenda, na akichukuliwa na anaanza kutesa watoto wa watu. Si hata atesi mwenye alimtesa, anatesa mtu mwingine. So most of the police, sijasema ni polisi wote, polisi wengi wanaendanga pale, watu wengi wanaingianga police forces. Most of them they are going there to revenge for what happened in their family. Tuko pamoja?
Amen.
Maybe polisi walikuja wakashika watu hao boma, wakapiga watoto, wakawatesa, wakawatesa, wakawatesa na wakaumiza. So yule mtoto aliposema, "Hey, polisi wamefanya hivyo, hata pia mimi nitakuja kuwa polisi siku moja na pia mimi nitafanya hivyo hivyo." So they are there to revenge, lakini hawajajua ya kuwa kisasi mwenye kulipa ni Baba aliye mbinguni. Huwa wanajisahau kitu kama hicho. Sasa ndio unaona injili inafaa ihubiriwe ili watu wapate kujua. Polisi unachukua hongo, wacha. Usipoacha kuna kitu kinakuja hapo mbele. Ndio unasikia moyo inaungua. Unasikia tu moyo unajua afadhali hata uishi maisha ya umasikini ya utoshelevu kuliko uishi maisha ya kupata pesa za haraka ambazo hauwezi hata wewe mwenyewe kupangia. Kwa mfano umesimama hapo barabarani, umesimamisha gari kadhaa, gari kadhaa, umepata pata tu pesa hapo. Hiyo pesa ukipata unapeleka nyumbani wanakula. Ukipata mshahara kuna kitu utafanya. So unajua kuna kitu inakuja. Sasa kuna kitu inaendelea kweli? Hakuna kitu, si ndio? So watoto wa Nebukadneza, hii ni habari zenu. Yesu Kristo anawaita mahali popote mlipo, mupate kuzaa matunda yapatanayo na toba. La sivyo, polisi mtaua familia zenu kwa sana. La sivyo, mtanyongana huku kwa police station. La sivyo, mtapigana marisasi. Wenyewe mnatembeanga na masilaha. Nisiwadanganyi. Inakuja. Hii ni ghadhabu imeshuka kutoka mbinguni. Yesu mfalme wa wafalme ameona vile mnapotosha hukumu kwa sababu ya kupata hongo. Unasimamisha gari, gari mzuri. Unakuja unapata unasimamisha gari mzuri barabarani. Mwenyewe gari anajua haki, hakupatii hongo. Unaanza kumpiga kwa sababu you knew atatoa kitu, unaanza kumtandika kama huyu jamaa mwenye mmemuona hapo. Huyu jamaa mwenye mmemuona hapo anatandikwa kwa sababu ako na gari mzuri. Na walikuwa na expect something from him, na huyo jamaa anagonga hiyo gari, na alafu tayari kusema unagonga gari yangu kwa nini? Washamshambulia. Unapiga polisi. Hawa polisi wenye wanafanyanga hivyo, serikali inafanyanga nini kuwahusu? Ama hiyo ndio tabia ya serikali, kudhulumu wananchi ili wapate kujinufaisha. What do you say? Polisi amepewa haki ya kupiga raia kwa sababu yeye ni polisi. IPOA inasemaje? Hii IPOA mimi hata sielewi. Hii IPOA pia kuna mchezo inachezwa hapo. Ni kama inafunika anga wa polisi. Polisi inafaa kama amepatikana kwa makosa ashikwe. Akipatikana na hatia afutwe kazi ama apewe suspension 3 months, 4 months. Yaani mimi nitawafundisha serikali. Kama serikali imeshindwa kufundisha vile wanafaa kufanya hizo idara zenu, mimi nitawafundisha. Suspend that person for 4 months. Aende ajute. Atakaporudi kwa kazi atakuwa na hekima, hatafanya hivyo. Hatafanya hivyo. Hata kama ni kushika mtu hawatatumia nguvu. Polisi uko na gari. Polisi umesimamisha mtu amekataa kusikia. You can communicate with other police stations, waende wazingire hiyo gari, waweke roadblock barabarani, wamshike huyo mtu. Si ni kweli? Lakini sasa kama utatumia njia ati mumtandike hapo, mumpige hapo kwa sababu nyinyi ndio serikali. Wacha niwaambie, kichapo kinakuja. So wewe mnatandika, mtatandikana huko. So muangalie sana. Polisi awaye yote atakayesikia habari hii aangalie jinsi mambo yalivyo, kwa sababu mambo yalivyo si mambo mazuri. Haki imeharibiwa. Mwenye alipewa kulinda wananchi ndio anamtesa mwananchi kwa sababu ya kutaka kitu kidogo.
Kidogo.
Sasa hiyo kitu kidogo italeta machungu. Ndio inaletanga machungu. Ndio unaweza kupata kweli polisi, hata ukimkutana naye unaweza hata kumhurumia.
Na ni wakali. Yaani unamhurumia tena yeye mwenyewe ndio mkali. Unaweza hurumia mtu mkali kweli? Tuko pamoja.
Amen.
So ni shida. Shida imeingia katika nchi ya Kenya. Watu wanateswa, polisi wanaumiza watu, polisi wanatesa watu, na huku serikali hakuna kitu imefanya. Nimesema tena narudia. Kama polisi atapatikana na makosa, asiachiliwe akafanya, kwa sababu watu wataona, polisi wengine watasema kama yule alifanya na hakufanyiwa, na mimi kwa nini, na mimi nimefanya na mimi nafanyiwa kwa nini? Si unaona, si watakuwa wanalengana hivyo. Fulani alifanya hivi, alifanya hivi na hakufanyiwa. Mimi nimefanya tu kidogo, mnanivamia kwa nini? Ama kuna tribalism inaendelea hapo. Kuna njia ya favorism inaingilia hapo. Kuna mahali, si ndio? So kama ni wewe ni polisi umepatikana kwa makosa, mimi nawaambia msipofanya hivyo mtakulana, mtapigana marisasi huko. Mnatembeanga na silaha, muangaliane kwa makini sana. Uko na mwenzako hapa, ako na machungu ya nyumba yake. Na wewe unaleta story mbaya mbaya, sikudanganya atakupiga risasi. Na pia mimi nasema hivi nikijua kuwa kuna police station fulani polisi aliinuka akaanza kupiga tu wengine marisasi, akapiga piga tu akapiga piga mpaka wale wastadi wale ambao wanajua hiyo kuhandle mtu mwenye ako na bunduki ndio walimzungukia wakamshika. Ah, niambie ilikuwaje sasa? Wale wengine watapona vipi? Na yeye sasa anashikwa tu alafu anapelekwa seli. Wao wengine wamefanyika nini? Wala watashikwa pia ama watapelekwa hospitalini? Si washakufa. So what is going on here? It is now sin is operating in the heart of policemen. They don't know what is righteousness. What they are there is after their money. Is after their money, not after what is there for them. What is there for them is police. Mi kulingana vile wenyewe wanasema, hao watoto wa Nebukadnezar walifundishwa the work of police to maintain law and Maintain law.
Order.
Maintain law inamaanisha hiyo sheria siyaivunja, akae ndani imlinde, na hiyo sheria I reinforce kwa mwingine ili naye yule mwingine mwenye anataka kupotosha law ajue kuwa polisi ndiye mwenye hiyo, ndiye mwenye amepewa mamlaka ya kufanya nini, ya kurestore order kupitia law.
Mwingine.
Umeona? So umeona vile mambo yanaenda. So huyo polisi ndio ukiwa unaenda ukiwa unaiba unapatikana na polisi, polisi anakushika. Kwa sababu gani umeiba? Unapelekwa kotini, alafu mambo inaendelea. Tuko pamoja?
Amen.
So mambo inakuwa hivyo, inakuwa hivyo, inakuwa hivyo. So angalieni jinsi mambo yalivyo. Polisi, watoto wenu wanawatazama. Unaonekana kwa mitandao ukitesa watu, watoto, ukitesa wenzako. Watoto wanakuelewaje? Bibi yako anasemaje? Familia yenu inasemaje kuhusu wewe? Unakuwa babako amekaa pale nyumbani anajihurumia, amekaa pale ametulia, pengine hata anaishi maisha ya shida kama hao na raia wenye unatesa. Anakuja anaambia, babu, angalia baba ndio huyu, angalia vile anafanya mtu. Wewe babako atasikiaje akipata unapiga mtu namna hiyo? Na wewe umepewa pale ulinde, umlinde huo mtu. Na babako atasikiaje? Sasa atasema wewe si mtoto wangu. Kwa sababu gani? Ile roho yenye iko ndani yako si mtoto, si ya baba, si yenye babako alikuwa anakusudia. Lakini ulipopata kazi ya polisi, babako alifurahi, maana alijua utawasaidia.
Tuwasaidia.
Sasa uwasaidie, unatesa wengine kupitia hiyo. Ni nini inaendelea hapa? Ni nini inaendelea? Shetani. Shetani ametawala. Lakini shetani ametawala, lakini walio haki wataishi kwa imani.
Amen.
Shetani ametawala dunia hii. Ndio maana anasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule anayetawala duniani. Sasa yule aliye ndani yetu sisi tunayomwamini, sisi tutaonekana hatufai. Tukikujua na polisi tunashikwa kwa sababu sisi tunaonekana hatufai. Lakini tukifika kule, Kristo anatukuka katika maisha yetu.
Amen.
Kwa sababu tumekaa maisha ya utakatifu na haki na kuogopa. Tendea mwenzako kama vile ungependa kutendewa. Wewe wakati unapiga mwingine kwa sababu amekunyima hongo, what do you expect? Na wewe ungekuwa wewe ndio unapigwa hivyo, ungesema nini? This is misbehaving. Sijui wanalewa, polisi wanakunywa pombe. Unajua mimi najua polisi haruhusiwi kunywa pombe kwa sababu akikunywa pombe anaweza jisahau akaanza kupiga wengine marisasi. Huwa wanalewa, si ndio? Ya this madawa ya kulevya, pombe, sijui hata wanaenda hii vitu waache. Maana wengi wao wenye wanafanya hizi vitu ndio hao. Waache hizo vitu. So you take alcohol, you are disqualified. It's either you are suspended or you are sacked out of job. You get home. You go back home because utapotosha haki. Angalia chenye kinaendelea katika ulimwengu wa sasa. Dunia imeharibika kwa sababu polisi wanapotosha hukumu. Mwenye pesa ambaye ndiye anatumia pesa yake kwa njia ya mlango mwingine, mwenye anatumia pesa yake kupata utajiri kwa njia ya kuuza madawa ya kulevya na hakuna kitu anaambiwa. Sasa hao ndio wanaishi kwa raha.
Maskini mwenye hana chochote, bodaboda, umeamka asubuhi bodaboda, wewe ni bodaboda, unabeba watu, unakutana na polisi barabarani, anakuharass, mara anachukua pikipiki yako, na kuna mtu naye pale anauza tu, anauza madawa ya kulevya na hakuna kitu anafanya kwa sababu anatoa. Wewe hautoi kwa sababu pengine hata hujapata hata customer wa kubeba. Huwa wanaangalianga vitu kama hizo. Na mimi nawaambia, lolote na chochote unachofanyia mtu, jaribu kujiuliza kama wewe ungekuwa unafanyiwa ingekuwa aje. Jaribu kujiuliza. Jaribu kujiuliza kama wewe ndio ungekuwa unafanyiwa ingekuwa aje, kwa sababu mnajua hawa polisi wanajionanga kuwa wao ndio kusema sana. Hakunanga mtu wa kusema kwa hii dunia. Mwenye kusema ni mmoja peke yake ambaye ni Yesu Kristo. Tuko pamoja?
Amen.
Yesu Kristo ndio mwenye kusema na neno lake limefika. Kama umeliamini, badilika. Na kama hutabadilika, ni mimi nimeshawaambia. Yeye analeta neno, anakufundisha na anakupatia repercussions. You don't work towards it, my friend. You go against this will come. So aliwaambia hivyo wana wa Israeli. Aliwaambia mkienda tu mkaanza kuabudu miungu mingine, mimi nitatuma, mtatekwa, mtachukuliwa kwa uhamisho. So walikuwa wanachukuliwa wanapelekwa wapi? Babiloni, si ndio? Sasa hata pia utachukuliwa upelekwe Babiloni. Babiloni. Wewe unafikiria Nebukadnezar ni mtu wa kucheka naye? Na ndio hao watoto wako wanafanya maneno. Kwa sababu wao ni watoto wa Babeli. Tutakuja kujifunza zaidi.